Of the president and the president as a person must be respected. Na hiyo si tafadhali. The president is the symbol of the national unity. Mheshimiwa Speaker, tumefika mahali to an extent you can go where president is and you throw a president with a shoes and people celebrating at that is democracy, Mheshimiwa Speaker. Mimi nikitaka kuchangia kuhusu kenye ilifanyika jana, Mheshimiwa Speaker, the office
Kiatu ilikuwa left ama right?
Mheshimiwa Speaker, the office of the president and the president as a person must be respected. Na hiyo si tafadhali. The president is the symbol of the national unity. Mheshimiwa Speaker, tumefika mahali to an extent you can go where president is and you throw a president with a shoes and people celebrating at that is democracy, Mheshimiwa Speaker.
Mkimwita Zakayo hakukuwa president.
Mheshimiwa Speaker. Na mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Speaker. The president must act very fast. He has all the forces that needed. President must react. Lazima tighten security around him, Mheshimiwa Speaker. Because mahali imefika sisi kama Wakenya sasa tunaleta utani hata na the head of the state ambayo ni symbol of the national unity, Mheshimiwa Speaker. We must respect the president regardless of your political affiliation with him, regardless of your tribe, because there is so many ways of showing disagreement with the Mr. President, Mheshimiwa Speaker. If you are not disagreeing, if you are not agreeing with the Mr. President, Mheshimiwa Speaker, you are not supposed to go where Mr. President called the rally. Kama uko na jambo lako na mwana president, there is so many way ambayo katiba inakuruhusu kama mwana Kenya ili unaweza kuexpress wewe mwenyewe, Mheshimiwa Speaker. Kenya ilifanyika, sisi tunasema sisi kama vijana hatufurahi kwa sababu hinji mali inaelekea, tunadanganywa. Tunaona leo hii watu wanasherehekea. This is the same country where an MP is being assassinated and people celebrating. Where are we going as a country, Mheshimiwa Speaker? President are being thrown by a people are celebrating. We are not heading in a good direction as a country, Mheshimiwa Speaker. There is so many, so many ways democratically ambao tunaweza express our views. If you are disagreeing with Mr. President, the respect, lazima to respect Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Speaker. Nikima
Naanza na kiatu, nasema kiatu kuna sheria za kufuata. Na ule mtu mnarudishia kiatu ni simba, mjui hata huyu jamaa nadhani yuko hai. Afadhali Uhuru ana msamaha. Huyu jamaa ananga msamaha. Umeona vijana wengi vile wameenda. Umeona kama mwingine amepigwa risasi Jaluo, hata wasemi mambo yake. Ile kitu iliyoko ni nini? Kwa hii serikali Ruto hata nashangaa. Jamaa wanakwambia wazi ni kukula wanakula na unawapatia hifadhi. Kwa nini watu wanakwambia wanakuja kukula kwako? Si wasuie wasikule, weke watu wengine wale wanahitaji serikali. Kila serikali ikija wako ndani yake. Kila serikali ikija kutoka January, kutoka KANU, watu kwani wao ndio ndio Bobu ama ndio nani? Ndio rais gani? Wao ndio wanasikia ndio watu zikiharibika na zao zaharibika. Huku huku imepasuka. Orengo mwenyewe huko amepasua. Ameanza kuvunja na baba amenyamaza, asemi Orengo nyamaza. Anakuonyesha nini hapo? Kwa hivyo kumaanisha huyu mzee hayuko na wewe, ako pale kwa muda. Na vile kwa pale kwa muda, unafaa ujijulie mapema, uanze kujipanga mapema, usije akakuondoka, akakuacha vile unadanganya watu tuko na wewe, tuko na wewe. Dakika ya mwisho unabaki peke yako. Ya
Asante. Thank you very much, Mr. Speaker. John, hata Ndorobo ana haki ya kuongea. Hata Ndorobo ana haki ya kuongea. Wacha kudhalilisha Ndorobo. Mr. Speaker, asante sana kwa kunipa hii nafasi. Ndugu yangu Dida na Akura, kuna kitu niliwaambia. Mnapigania vita haiwahusu. Vita ambayo Mr. Speaker, protect me bana.
address bunge, wacha kuingilia mtu direct.
Protect me bana. Wanaongelea vita ambaye wahusu kwa sababu ukiangalia hii Kenya, wale wanapiga vita Ruto wametoka region moja.
Ule amepigwa kiatu ni region moja.
Kwa sababu Mr. Speaker, miaka yote Raila akisimama Wakuria hawajawahi mpigia kura.
Unajuaje?
Hebu acha niongee. Ukiangalia wako na bunge wawili, I think so. Two members of parliament. Hawajawahi kuwa ODM. Sasa unakuja hapa unapiga kelele. Pe, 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 pe. Mtu hawajawahi pigia. Ni ile tu mumekutana kwa region. Lakini they have never voted for a Luo candidate.
Mimi na swali bwana.
Second thing, Mr. Speaker,
No question, no information.
Sasa yangu iliulizwa, hataki niulize swali.
it is time for facts, Mr. Speaker.
Question, no information.
Wajua hiyo area nilipiga Raila Ruto kura mingi.
Mr. Speaker,
No question, no information because of time, please.
Huyu mtu anaongea nini? Hiyo area nilipiga kura mingi za Ruto.
Mr. Speaker, kwenda mkutano na president na kurusha kiatu ni madharau. Unataenda kutafuta kuuawa. Na kama unataka kufa, si ulale kwa barabara gari kugonge. Si lazima usababishe watu wengine wakufe. So Mr. Speaker, ile kitu nasema Ruto arushiwe kiatu asirushiwe, mambo ya 2027 mtapiga kelele tu. Sababu hapa nimeona wengine wanasema Matiang'i ni kansa, Gachagua ni gonorrhea. Sasa wote wamekusanyika hapo, utachagua nani? Kwanza mjipange. Mwingine anasema ni Kalonzo, wengine wanasema Matiang'i. Sisi tuko na panga, hatuitafuti, tuko naye mkononi. Sisi yetu ni kudefend. Na ya kudefend hiyo hata isina usikutatize, tutajua vile kudefend. Ile kitu ya kwanza ni baba, na baba ametukubali. Wacha nije kwa Orengo.
Okay, kwa majina najulikana kama Philip Kipruto, mwanachama wa bunge la Changamwe, mwanachama wa UDA, Mombasa Coast Region. Mimi nina maneno mawili matatu, Speaker. Ya kwanza, hakuna rais Kenya ameenda one term. Hiyo inabidi mtake notes. Ruto anapiga 10 years. Hizi interruption mnaona hapa watu wakisanyika. Tumeona watu wakisanyika, lakini numbers ndio ina determine nani atakuwa rais. Nashangaa sana watu wanakosoa Ruto. Gachagua mwenyewe alituambia Matiang'i ameiba na Uhuru. Sijui atamwambia nini saa hii. Yeye mwenyewe alituambia wameiba, wamebakisha 93 million kwa account. Saa hizi wako na Matiang'i. Sasa sijui Kenya gani tunataka tubadilishe. Yes, wakati wanapisha pale wakasema Uhuru wameiba, wametubakisha 93 million. Hatuna kitu ya kurun country. Saa hizi mnakashifu Ruto, mnataka run na nini? Na hundi pesa kwake.
Ameingia jana.
So mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Tusidanganyane. Hii pwani hii tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kuna kazi tumeona na kuna rewards amereward wa pwani. SHA inafanya kazi.
Hapo nje ya mada.
SHA inafanya kazi. Barabara tunaona. Barabara tunaona. Stima tunaiona. Unga ilishuka, mafuta imeshuka.
Tuongee performance ya Ruto ama tuongee mambo ya
Yes. Watu wamechukua solar funds. Hiyo ndio vitu alipromise watu. Na tulimpigia kulingana na hiyo manifesto. So mimi nataka kusema hivi, Mr.
huo ni performance tuongea.
Speaker. Kuhusu ile kiatu ilirushwa pale.
Huyu spika naye tujue mambo yake huyu.
Siasa. George W. Bush alirushwa kiatu, alimaliza 8 ama kumaliza 2 terms. Siasa si kanisa. Hiyo ni kitu kidogo sana, hata Ruto alisema wasamewe. Atapiga 10 wakiwa wamerushiwa kiatu hivyo. Detractors wa Ruto, Uhuru alirushiwa akamaliza 10. Nyinyi mjarushiwa, mbona mjapata? Nyinyi wenye hamjarushiwa. Kalonzo hajarushiwa, Mudavadi Kalonzo hajarushiwa, Gachagua hajarushiwa, Matiang'i hajarushiwa. Mbona hamupati kiti? So mimi nataka kusema hivi. Hiyo kitu ya kiatu, hiyo ni kitu kidogo sana. Pale Kisii. Pale Kisii. Kuna wakati Ruto aliwacha kiatu akirukia ndege ikiwa juu na akakalia kiti. Siasa si kanisa. Wakiwa na kina Omingo Magara. So mimi nataka kusema hivi, hiyo ni vitu kidogo, hatutishiwi, tumeona maneno mingi sana kwa siasa. Hiyo kiatu isiwe topic, na kama hiyo ndio manifesto ya upinzani. Kwa sababu nashangaa sana, nimeona wamesanyana juzi wanapeleka mbuzi wa Munyoro. Kalonzo anashika mbuzi anapeleka wa Munyoro, watu wanalala njaa Ukambani. Sio mbuzi angechinjia watu pale. So mimi nataka kusema hivi nikimalizia. Mr. Speaker, I want you to take record this one. Nataka niseme hivi nikimalizia ya mwisho. Nataka kumwambia waziri wetu wa Internal Security, Mheshimiwa Onesimus Kipchumba Murkomen, we support him fully. Security tumeona kama hii pwani yetu imetulia. Ilikuwa na maneno mingi sana, lakini usalama imetulia.
Saa hizi tunaona watalii, tunamwambia Mheshimiwa Murkomen, usitikishwe na chochote, tuko nyuma yako na tunakubaka kwa kazi yenye ambayo unafanya. Kwa hayo machache, mimi naombea William Ruto 10 bila break. Nimemaliza.